Basi mzigo huu hapa unaitwa My Mother. My Mother, mama yangu. Tunaona huyu dada akishangilia, yuko na mama yake na wanafurahi sana. Huku tunaona mshikaji akiwa anaongea na jamaa yake, wakiwa wanapiga stori, wanapashana habari. Sasa huu mzigo unaitwa My Mother. Huu mzigo unakuja kutoka suni tu tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo kama hujalike, hujasubscribe, naomba uweze kusubscribe, kushare ili uwe wa kwanza kupata ngoma kali kama hizi. Naomba sana support yako. Basi yule mama baada ya kucheka na mwanae na kusalimiana sana, kuna jambo lilikuwa limetokea. Tunabadilishiwa sini. Huyu ni mke wa yule jamaa mwenye madevu. Yule jamaa bwana, baada ya kukaa na mke wake, kuna shida ikawa inatokea, makelele nyumbani. Tunarudishwa kwa huyu dada. Huyu dada aliona kitu. Kitu gani ambacho kimemfanya yeye aweze kuchanganyikiwa hivyo? Hicho kitu ni huyu mama baada ya kushangilia sana na mwanae akawa amefika barabarani. Huyu mama kidogo ana uchizi, kwa hiyo inaonekana kama alilogwa. Baada ya kufika barabarani, yule mama kuna IST moja ilikuwa inapita, yani haikulemba. Inaonekana mtu alikuwa anapita, alikuwa yuko na spidi sana. Basi alipopita akamzoa yule mama. Alivyomzoa kumgonga kuanguka chini, na inaonekana wakati huo huyu dada alimchukua huyu mama porini, yani ni kama mama yake hivi, lakini huyu mama ana uchizi, ili amchukue akae naye. Sasa mama hapa alivyogongwa, yani huyu dada akawa kama na yeye amerukwa na akili hivi. Hii kazi ni mpya tunakuletea, hii ni moja ya trailer yake ambayo itakuja kutoka. Sasa sisi tunakupa kauchambuzi kidogo. Basi tunarudi kwa yule dada, mke wa jamaa mwenye madevu. Hapa alikuwa ameshuka kwenye gari. Yule jamaa madevu kuna siri yake ambayo imejificha na hajaiongea ni siri gani. Madevu anarudi, huyu ni baba yake Madevu, na yule mama chizi inaonekana ni mama yake Madevu. Basi anaongea na baba yake, anamwambia we baba, we ndo sababu ya kumfanya mama yangu aweze kuchanganyikiwa. We ndo sababu ya kumfanya mama yangu awe chizi. Baba utakuwa mchawi. Huku tunarudi tunamkuta muuni. Huyu muuni, huyu bibi ni mama yake. Akawa anamwambia mama, siwezi kufanya chochote kibaya. Wewe ni kama Mungu wa pili hapa duniani. Bibi mkubwa akawa anakataa, anamwambia mwanangu, usinifananishe na Mungu. Mimi siwezi kuwa Mungu, hicho cheo ulichonipa ni kikubwa sana. Muuni anakazania, mama, wewe ndo Mungu, wewe ndo kuniongoza mimi hapa duniani, sina mwingine. Basi tunabadilishiwa sini, tunakuja kwa yule dada. Sasa yule dada baada ya kushuka kwenye gari akaja akakutana na yule mama. Yule mama ni mama wa mume wake huyu dada. Basi alivyokutana naye akawa anampiga masingi, anamwambia toka, wewe unatusogelea kwa nini? Usinisogelee mimi, wewe unanijua vizuri mimi, eh? Naomba ukae mbali na mimi, ukiniona tu unaanza kunisogelea. Huyu dada alivyokuwa na roho mbaya sasa, kwa sababu ameona yule mama ni chizi, akaamua kumtemea mate usoni. Kama tunavyoona huyu mama ana mate mate, basi huyu mama chizi akawa anaendelea kunaniu, yani jisikia uchungu, yani ana uchungu, yani japo ni chizi. Basi jamaa baada ya kumtetea mama yake, yeye amekaa tu. Inaonekana huyu mwanamke na yeye kuna vitu amemfanyia jamaa, hawezi kusema chochote mbele huyu mwanamke. Huyu mwanamke akamsukuma yule mama mpaka chini, huku akiendelea kusema, we unamtetea tu yule mama, yule mama atakusaidia nini eh? Achana naye tuondoke. Basi huku tunakuja kwa wenye ndoa. Da, hizi ndoa hizi, mapenzi yanauma sana. Dada anakesha kwa maombi akiombea ndoa yake ise. Basi tunarudishwa huku bwana. Huyu ni mke wa jamaa yetu Madevu, akiendelea kupiga kelele sana. Huyu dada anaongea sana. Basi hapa tunarudi upande wa pili. Hii ni familia, na huyu dada ni yule dada aliyekuwa anakesha kwa maombi kule. Basi akawa anaambiwa, wewe usiwe mpumbavu, nenda kaombe msamaha mwenyewe. Na huyu ndo bwana yake sasa alikuwa anampigia maombi, inaonekana ni kaka yake ambaye alikuwa anamsaidia kupiga maombi. Basi tunarudi hapa, huyu bi mkubwa inaonekana kuna mtu anaongea naye, anaongea na huyu mzee wake jamaa Madevu.
Mzee Madevu huyu mzee sasa akawa anamchimba mkwala huyu mkuu, ole wako ni kuone unarudi tena hapa, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanywa. Lakini jamaa alikuwa anachungulia kule. Tunarudi upande huyu mama. Huyu mama akaonana na yule dada, akawa anamwambia kwamba hawatakuloga mwanangu, mimi nipo nitakusaidia. Utanisaidiaje wakati wewe ni chizi? Huu mzigo ni mpya jamani, unaitwa My Mother. Jumatatu hii ya kesho kutwa hii, Jumatatu, yani Jumamosi, Jumapili, Jumatatu utakuwa hewani. Kwa hiyo basi jamaa akawa yuko na mpenzi wake huko anakula kiapo, anamwambia mimi nisipokuoa nipige visu vitatu vya kwenye mbavu. Tunarudi kwa jamaa yetu Madevu na mke wake. Huyu mwanamke akawa anamsema, wewe kazi yako kusikia maneno ya wanaume wenzako tu. Kama mwanamke, mimi nikajua wewe ni mwanaume lijali. Da. Basi jamaa akarudi zake tena kwa babake na kuanza kumwambia, we mzee, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanywa. Mimi sio mtu wa kunichezea. Naomba tusipandane kichwani. Basi huyu jamaa na yeye na penzi lake na ndoa yake akawa anavurugwa. Huyu anamwambia hili, huyu anamwambia hili, yani haelewi kitu yani, na huyu ni mke wake jamani. Akawa anamwambia, mume wangu usifanye hivyo, huyu inatakiwa tumsaidie tu, ambaye yule dada mwenye virasta. Basi huku jamaa baada ya kupigwa mkwala sana Madevu, kupigwa mayowe, akawekwa kibao kimoja, akili mkae sawa. Ndo mambo ya kuingia kwenye ndoa bila kufuatilia. Na huku tunarudi kwa mzee wake, tunaonyeshwa sini vipande vipande kwamba hapa sasa anampiga mkwala mzee wake. Mzee, kitu nitakachokufanya hautaamini. Huyu dada bwana ni yule dada ambaye aliyekuwa ameshika kichwa mara mwanzoni kabisa, akionyeshwa hapa ndo anaanza kumsaidia yule mama. Alivyomuona tu polini kule na ukichaa umempata, akawa anaenda anapiga naye stori, anamlisha, anafanyaje. Inaonekana kama ni mama yake, lakini wote hawajuani. Basi wapenzi wa ndoa, na huyu ni mmoja ambaye anateswa na mahaba. Mahaba linatesa sana. Basi akikaa akichungulia hapa ufukweni, anakuta jamaa yake yupo na kitoto huku cha 2000, kitoto kibichi hiki, wanaendelea kupiga stori huku akiendelea kupeana viapo kwamba mimi nikikusaliti naomba uniue, mimi nikikusaliti naomba unikate kichwa, uning'oe filigisi na maini. Mapenzi bwana, penzi vitu viwili tofauti ambavyo vinaweza vikakufanya uchanganyikiwe. Basi haba likawa limenoga, wakiendelea kupeana ahadi na kufurahia mapenzi, lakini hao wanafurahia, kuna wenzao wanateseka huko, wananuna, wanaumia. Basi penzi likawa linaendelea, wakaanza kushikana na kubembelezana, kupetipetiana, na basi mambo mengine yanaendelea. Tusiongee sana, inawezekana hata sisi wengine huku tunateswa na mahaba. La, la. Basi bwana, huu mzigo unaitwa My Mother. Jumatatu hii unakuwa upo hewani tarehe 26. Kama hujasubscribe basi tunaomba usubscribe ili uwe wa kwanza kuipata hii. Karibu sana.